Kitu ambayo imetokea ni kwamba huyu alikuwa katibu wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Mollel ambaye ametangulia mbele ya haki, ibada ya mazishi ilifanyika leo. Sasa walionekana pale katika ile musiba wanachama ama wafuasi wa chama ya Chadema wakiwa wamevalia t-shirt zenye maandishi yanayosomeka no reform no election, na minong'ono ambayo ilikuwa ikiendelea pale ikionyesha kuyazungumza hayo maneno. Kwa mchungaji akiongoza ibada ya mazishi alikataza kufanyika kwa kitendo hiki. Na kibinadamu tukumbuke kuwa sehemu ya msibani huwa tunasema msiba ni ibada. Kuna watu huwa hawaendi katika nyumba za ibada, hiyo ni msikitini, hiyo hata ni makanisani. Lakini inapotokea msiba ndiko ambapo huwa tunakumbuka kuna Mungu, ndio ambako huwa tunakumbuka kwamba panayo kifo, na ndio ambapo huwa tunakumbuka tunapaswa kujiandaa na maana gani kwa ajili ya kifo. Lakini vile vile inakuwa ni sehemu ya kutoa faraja. Tumekuwa tukiona katika maeneo mbalimbali misiba huwa inageuka ajenda na kuwa tofauti, na watu wanapenyeza ajenda zao wakiwa na lengo lao la kuweza kupata kile ambacho wanakitarajia juu ya hii, hasa katika nyakati ambazo ziko za kisiasa ambazo zimekamata kasi sana tukiwa tunaelekea mwenye uchaguzi. Kwa mchungaji aliweza kuzuia, sababu kama tunaenda kumpumzisha mwenzetu, maneno kama hayo labda sijui no reform no election. Vipi wakatokea watu wengine wakasema Oktoba tunatiki? Vipi wakatokea wengine tena wakasema Oktoba linda kura? Vipi wakatokea wengine wakaja na msemo wao yote ile ya kisiasa? Tafsiri yake ni kwamba hiyo msiba itageuka tena, haitakuwa tena msiba, bali itakuwa ni uwanja wa kampeni ya kisiasa, jambo ambalo tunakuwa kwanza hatumtendee haki mpendwa wetu ambaye ametangulia mbele ya haki, hatuitendee haki hata familia yake na ndugu ambao wako pale, kwa sababu tunakusanyika pale kwa lengo moja, kumsindikiza mwenzetu, lakini pia kutoa faraja juu ya wapendwa ama familia ambayo iko pale. Kitendo alichokisema mheshimiwa, alichosema mtumishi wa Mungu binafsi, naona ni sawa kabisa, na ndani yake kina hekima na hofu ya Mungu pia.
The Bantu, the Bantu.